Maji siku moja baada ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kupiga marufuku maneno 23 kutumiwa katika mikutano ya kisiasa, viongozi kadhaa wametoa hisia zao kuhusu hatua hiyo.
Wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto wamepuuza maagizo ya tume hiyo, wakisema kamwe hawataacha kutumia maneno hayo.
Mwanahabari wetu Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
I'm told that the media people want me to remove my cap. Lakini mnajua hatupangwingwi. Mbona mnataka kutupanga?
Ndiyo matamshi ya Naibu Rais William Ruto alipoanza hotuba yake katika hafla ya kumpokea Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi katika muungano wa Kenya Kwanza. Ruto akikaidi maagizo ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano NCIC ya kupiga marufuku matumizi ya neno hatupangwingwi katika mikutano ya kisiasa. Naibu Rais hakukomea hapo.
Ati wanafikiria ya kwamba watatumia vitisho na watatumia deep state, ati na ingine inaitwa system, na ati watapanga Wakenya. Tunataka kuwaambia mtajua hamujui.
Ruto akisema kuwa agizo la NCIC kutowataka wanasiasa kutumia maneno kama hatupangwingwi na mtajua hamjui ni njama ya kisiasa na isiyo na maana.
I think it is an exercise in futility to try and tell us which Kiswahili words we should use and which English words we should use. We are decent people, we are intelligent people, we are knowledgeable people. We know what we are saying.
Viongozi wanaomuunga mkono Ruto wakishikilia kauli hiyo.
I will be one of those who will defy NCIC.
Instead of banning nobody can stop reggae, you are banning the word tutalinda kura. We want to tell you from here and telling our supporters, tutalinda kura yetu.
When Kenyans say hatupangwingwi, how does that threaten our cohesion?
Viongozi wa Kenya Kwanza wanasema tume ya uwiano haina mamlaka kisheria kupiga marufuku matumizi ya maneno na kwamba hatua waliochukua jana haitambuliki kisheria. Tume hiyo ilipiga marufuku majina mengine 23 kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Sheng, Kikuyu, Kimeru na Kalenjin.
Lakini mnajua hatupangwingwi.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.